Mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, ugonjwa wa corona ni hatari sana, kwa sababu kama vile Wizara ya Afya inavyosema ni kwamba huwezi ukaangalia mtu kwa macho ambaye yuko na virusi vya corona ukajua. So kile kitu tunavyoambiwa ni kufanya ni ukae safe, stay safe, kaa pale nyumbani. Kama hakuna kitu kinakusababisha wewe kuondoka na kwenda nje, tulia kwako nyumbani na familia yako. Weka maji masafi na mtungi, weka sabuni. Na kama huna maji safi na sabuni, nunua sanitizer kama hii, na wakati wote unajiweka kwa mkono wako na unajifuta. Utakuwa sasa wewe umekaa sawasawa na utakuwa unaendelea kupigana na virusi vya corona. Wakati unapokohoa, angalia sana usikohoe ukimwelekea mwenzako, kohoa ukitumia mkono wako ama utumie tissue. Na vile vile ni kwamba mambo ya Wizara ya Afya ni kama vile tunavyohimizwa ni kukaa tukijilinda. Utakapokuwa unafanya hivyo, unanawa mikono kwa wakati wote, unatumia sanitizer unapotembea, hata ikiwezekana weka hii kitu kwa mfuko, unatembea nayo barabarani. Wakati unapanda matatu ukishuka, unajifuta mikono na unakuwa uko safe. Kwa hivyo wacha tukaweze kuzingatia jambo hilo ili tukaweze kujilinda sisi wenyewe na tukaweze kuzuia maambukizi zaidi katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ukijilinda hapo ulipo na mimi nikijilinda, tutaokoa familia zetu, watoto wetu na wake zetu na waume zetu na Wakenya wenzetu, tutawalinda kutokana na maradhi haya ya coronavirus. Kwa hivyo kile kitu nataka nikuambie, na kama vile serikali na Wizara ya Afya, na kama wakati kuna curfew, hakikisha umefunga biashara mapema, tulia pale nyumbani, usipatwe na curfew njiani ama huko nje, kwa sababu kuna matatizo ambayo yanafanyika. Usisalimiane kwa mkono. Ukiona mtu anataka kukusalimia kwa mkono, kimbia, kwa sababu hujui anataka kukuletea nini. Usihagi mtu, usibusu mtu, endelea kujilinda na utakuwa uko safe wewe na familia yako. Tunakupenda kutoka hapa Mwaminifu, endelea kututazama.